Leo nataka nikufundishe jambo ambalo ulijue, ulifahamu na ulielewe. Kabla ya kuomba, jitahidi ufanye haya kama unataka majibu ya maombi. Kabla ya kuomba, kwanza amini kwamba hichi ninachokiomba ninaenda kukipata. Ukishaamini kwamba hichi ninachoenda kukiomba ninaenda kukipata, unakuwa na ujasiri katika mazingira ya maombi. Hivi vitu vifanye kabla ya kuomba. Jiandae moyo wako katika kusamehe na kuwa msafi. Jiandae katika mazingira matakatifu na yanayompendeza Mungu. Jiandae ukiwa na maandiko ya kusimamia. Jiandae kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu akuongoze katika maombi. Omba katika maombi ya Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha na kusimamia vifungu vya Biblia. Ukiwa haujajua kunena kwa lugha, basi omba kulingana na vifungu. Labda kifungu cha Biblia kinasema sitokufa bali nitaishi, kisimamie na tamka juu ya kile unachokihitaji kisife. Labda neno linasema kwamba Mungu ni roho, wa mwabuduo Mungu yafaa waabudu katika roho na kweli. Unamwomba Mungu nigeuke roho, nikuabudu katika Mungu na kweli, nifanye roho, nifanye hii. Maana maandiko yanasema Mungu hufanya watumishi wake kuwa miali ya moto, lakini malaika wake kuwa roho. Kwa hiyo na wewe Mungu anaweza kufanya roho, chochote ukiombacho Mungu atakupa. Kwa nini nasema hivyo? Soma kitabu cha Mathayo 7:7. Ameweka wazi, amesema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Kwa hiyo hakuna namna tutapata, tutaomba na tutabisha na tutafunguliwa bila kuomba, kutafuta na kubisha. Ndio maana ukisoma kile kitabu kile cha Yeremia 33 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bila kumuita, bila kumtafuta Mungu utabaki ukiwa ni mtu wa kawaida. Je, unataka utap kwenye realms au dimensions za Roho Mtakatifu? Unataka utype kwenye dimension za encounters, uanze kuona maono, uanze kuota ndoto, uanze kusikia sauti, uanze kuona malaika. Inawezekana. Usikubali kuwa ni kiumbe ambacho ni cha kawaida duniani. Wewe ni roho na Mungu ni roho. Unapoanza kutoka mwilini kuingia rohoni, ni kuruhusu maombi yako, mwenendo wako na maisha yako yaende kulingana na neno la Mungu. Kila ambacho kiko nje ya neno la Mungu unakiepuka, unakikimbia, unakikataa, unakiacha. Ukianza kufanya hivyo, Mungu atapendezwa na wewe. Ukianza kuwa mwaminifu katika Mungu, na Mungu anaanza kuwa mwaminifu katika maisha yako. Unapoanza kuwa tayari kuwa subordinate kwake, kutii, kuvunjika na kunyenyekea kwake, Mungu anaanza kukutukuza. Nasema hivyo kwa nini? Ukisoma kile kitabu cha Isaya 66 mstari wa 2, anakuambia lakini watu hawa ndio Mungu atakaowaangalia, wanyonge. Mtu mnyonge anayetegemea nguvu kutoka kwa Mungu na maongozo ya Mungu kuliko kutegemea akili zake na hekima yake na maarifa yake. Lakini wa pili ni wale waliopondeka na kuvunjika mbele yake. Yaani mbele ya Mungu uwe takataka, uwe matope, ukubali kuwa mdudu, ukubali kuwa mfinyanzi, ukubali kuwa ni kitu kisicho na maana, ili mradi Mungu akuinue. Mungu anaviinua vitu vilivyo kwenye matope, kwenye takataka, visivyojua, visivyoelewa. Lakini ujifanya una akili, unafahamu, una maarifa ya kidunia, una hekima ya kidunia hii, mbele ya Mungu ni upumbavu na Mungu hatakutumia. Ndio maana Mungu aliwatumia watu wanyonge, wakina Petro, wakina Yohana waliokuwa wavuvi. Aliwaacha wale Mafarisayo ambao walikuwa wamesoma na wanajifanya wao wana elimu ya mambo ya dunia na mambo ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana unapomtafuta Mungu, kuwa mnyonge, kuwa mpole, kuwa mnyenyekevu. Ndio maana tunaona Yesu alikuwa mpole na mnyenyekevu kuliko wote duniani. Tunamwona Musa alikuwa mpole na mnyenyekevu, na watumishi wengi wa Mungu walikuwa wanyenyekevu, wanatii na kusikiliza sauti ya Mungu. Wale walioasi wakaacha kusikiliza sauti ya Mungu, Mungu aliwaacha na waliangamia, wala hawakuacha historia ya kudumu hapa duniani. Ni lini utaacha kusikiliza sauti ya mwili wako na kuanza kutembea katika roho? Kumbuka, roho sauti yake ni ya chini sana, inahitaji kupeleke kwenye utukufu wa Mungu, inahitaji uache huo uzinzi, inahitaji uache huo ushirikina, inahitaji uache huo umbea, inahitaji uache hayo mawazo mabaya, manunguniko, lawama kwa Mungu. Uanze kuamini. Wana wa Israeli walitoka Misri, walikuwa utumwani wa miaka 430, lakini wakiwa jangwani miaka kadhaa tu walianza kumnungunikia Mungu, wakashindwa kuelewa utumwa waliokuwa nao.
Sasa unapolalamika hapa duniani unamkufuru Mungu, unamlalamikia Mungu, haumshukuru Mungu kwa kila jambo, unajichelewesha. Ni kupitia majaribu tunainuliwa, ni kupitia bonde la uvuli wa mauti. Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wetu, anatupaka mafuta. Hakuna ushindi wote hapa duniani bila kushindana. Kama jinsi ushindi wa duniani hapa, ili upate tuzo lazima ushindane, lazima ufanye mazoezi, lazima ujitume, lazima muda mwingine uumie. Ndivyo na mambo ya kiroho yalivyo. Wengi tunahisi mambo ya kiroho ni simple, lakini maisha ya kimwili, tena maisha ya kiroho yanahitaji jitihada kubwa zaidi na nguvu zaidi kuliko ya kimwili, kwa sababu maisha ya kiroho ndo manifestation au ndo uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo shetani anayatafuta zaidi kule ili ayangamize. Kwa ule unayoyaona yanatokea mwilini, ukipambana nayo mwilini, ndugu, pambana nayo rohoni kabla ya kuja mwilini. Wengi tumepata magonjwa, wengi tumepata maumivu, wengi tumepata vifo, wengi tumepata majaribu. Lakini haya yote yasingetokea kama tungekuwa alert, tukawa vizuri na Mungu, Mungu akatutaarifu kwenye ulimwengu wa roho. Ni lini utaanza kuwa alert na kuwa inquisitive na kuwa makini na mbunifu na mtu sharp kwenye mambo yako ya kiroho? Kuangalia ndoto, kuangalia maono, kuangalia sauti anayokuambia Roho Mtakatifu, ili udili na hivyo, ili uweze kumpendeza Mungu, ili linapokuja swala lako la mwili uwe salama. Maisha yako duniani bila kujua siri za rohoni utateseka. Wale ambao unaona ni watumishi wanakuibia, wanakudanganya, muda mwingine si uhalali wa Mungu, lakini wanakupoteza ni kwa sababu huna macho ya rohoni, huu hauko vizuri na Mungu. Kwa hiyo unaingia kwenye mikono ya watu ambao watakupoteza. Mwisho wa mwisho utaikosa mbingu na utakosa yale matokeo unayoyatafuta hapa duniani. Kubali kurudi rohoni, kubali kusoma neno, kubali kuomba, acha uzembe, maana hapa duniani Mungu hajatoa zawadi au tunasema kipawa cha maombi au kipawa cha kusoma neno. Kila mwanadamu lazima aombe. Ndio maana Yesu alisema every man ought to pray without ceasing. Kusoma Luka 8:1, maandiko anasema ombeni bila kuchoka. Lakini pia Paulo anasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 kwamba ombeni bila kukoma. Lakini tunamwona kwenye kile kitabu cha Yakobo 5 kuanzia mstari wa 13 tunamwona anaomba kwa bidii, anaomba kwa bidii Elia. Na Mungu anakuambia ombeni kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Sasa mwanadamu kwa sababu ya uzembe, mwanadamu kwa sababu ya uchovu, mwanadamu kwa sababu ya kumruhusu shetani atawale maisha yake na kuruhusu mwili utawale maisha yake, mwanadamu amempendeza shetani. Kumbuka mwili ni wa shetani, unaongozwa na shetani, lakini roho ndiyo inayotiwa tia uzima, inayoongozwa na Mungu. Ukiruhusu roho yako ikuongoze, ukaziacha tamaa za mwili, yani vyakula, malazi, mambo ya kimwili, umaarufu, madaraka, vile vitu vikawa na sauti ndogo kama Yesu alivyovifanya visiwe na sauti kwenye kile kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 13, ndipo utakapoweza kushinda. Kumbuka shetani anamwendea Yesu, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza hili jiwe kuwa mkate, ili ale, ina maana akiuke ule mfungo na uache. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini shetani akamjaribu tena, akamjaribu kwa fedha, akamwambia, akampandisha, akamwambia, nitakupa hii miliki yote ukinisujudia. Akamwambia mwabudu na kumsujudia Mungu peke yake. Wengi wamelisujudia joka na mashetani na ibilisi kwa sababu ya utajiri wa mambo ya dunia. Ndio maana unakuta watumishi wana kiburi, wana majivuno, wanatembea kama Mungu watu hapa duniani. Hiyo yote ni kuonesha kwamba ni roho ya kiburi, roho wa shetani, roho wa fedha ya shetani anatawala maisha ya watu hao. Lakini pia angalia kitu cha tatu, Yesu anajaribiwa kwa kuonesha nguvu ya kimungu, kama yeye ni mwana wa Mungu. Wewe kama ni mwana wa Mungu basi jidondoshe, maana imeandikwa, ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, mikononi wako watakuchukua, jiwe hautojikwaa kwenye jiwe. Akachukua neno, shetani anajua neno, akachukua neno kutoka kwenye kile kitabu cha Zaburi 91 mstari wa 10 na 11. Lakini Yesu akajua ajenda za shetani, akamwambia imeandikwa, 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 usimjaribu Mungu wako. Kwa hiyo akampima kwa habari ya nguvu, power, madaraka, umungu ule alionao.
Akampima kwa swala la fedha, utajiri, umaarufu. Akampima kwa swala ya chakula, hamu, uhitaji. Na kwenye uhitaji watumishi wengi wanapimwa, au watu wengi wa Mungu wanapimwa kwenye masuala ya hamu, wanapimwa juu ya vyakula, juu ya vinywaji, juu ya zinaa. Ndio maana watumishi wengi wanazini na waumini. Wengine kwa sababu ya vyakula hawawezi wakafunga. Tunamwona Esau kwa sababu ya chakula anapoteza kusudi la Mungu. Na kwenye maandiko matakatifu tunamwona pia kwa sababu ya chakula Adam na Hawa wanapoteza kusudi la Mungu. Na Yesu mwenyewe pia shetani alitaka amjaribu kwenye chakula, kwa sababu wengi tunajua tumbo linahitaji, na wengi tuko tayari kumkufuru Mungu kwa sababu ya fedha. Ndio maana leo wadada wengi wanajiuza kwa sababu ya fedha. Ndio maana wapo wengi sasa hivi wakaka wengi wana mashugamami kwa sababu ya fedha. Wengine wamefanya mambo, matukio ya ajabu, dhuluma, wivu, wizi, utapeli kwa sababu ya tumbo na kwa sababu ya umaarufu na kwa sababu ya mamlaka na madaraka. Ndugu, kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18 anakuambia wale ambao hawatendi dhambi hao shetani hawagusi. Lakini pia kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza 2:15 mpaka 17 anakuambia tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hivi havitokani na Mungu, vinatokana na dunia. Dunia inapita pamoja na tamaa zake, na ndio maana tunaona shetani anajaribu Yesu Kristo kwa habari ya tamaa ya mwili, chakula, tamaa ya macho, fedha, kiburi cha uzima, kuona wewe kama ni mwana wa Mungu basi fanya hivi. Lakini Yesu hayo yote matatu akayashinda. Je, wewe umeyashinda kwenye maisha yako? Utakapoyashinda ndo utakapokuwa mtumishi wa kweli. Utakapoyashinda ndo utakapokuwa Mkristo wa kweli. Utakapoyashinda ndipo utaanza kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Utatembea wachawi wanakimbia. Utatembea waganga wanakimbia. Utatembea kila kitakachofanyika juu yako hakifanikiwi. Lakini wengi leo tunapelekewa ugonjwa unatupata. Mchawi anakunenea kansa inakupata. Mchawi anaroga unapata matatizo. Lakini hayo yote ukiwa ni mwana wa Mungu umepewa mamlaka juu ya hayo yote. Ndio maana ukisoma Luka 10:19 anakuambia nimekupa mamlaka akanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna adui wa kushinda. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa na kila ulimi utakao utahukumu wewe kuwa ni mkosa. Ndio maana umetamkiwa kwenye Isaya sura ya 8 mstari ule wa 10 anakuambia hivi kwamba watatamka maneno lakini hayatosimama, watafanya shauri lakini hayatothibitika, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Sasa kwa nini wanakudhuru? Na wakati Hesabu 23:23 anakuambia kuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Kutoka 23:23 anakuambia ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakaofikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Misri, na wote watakatiliwa mbali. Mathayo 15:13 anakuambiaje? Anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana ataling'oa. Lakini Zaburi 118 mstari wa 17 anakuambia hutokufa bali utaishi. Sasa kwa nini unakufa? Kwa nini unaonewa? Kwa nini unateseka? Kwa nini unahangaika? Kwa sababu uhusiano wako na Mungu umeweka mbali. Stuka toka usingizini, anza kumtafuta Mungu wa kweli. Kubali kuishi rohoni, sio mwilini. Kubali kushinda tamaa zote za mwilini. Kubali kuishi maisha matakatifu na kuikimbia dhambi. Na kupa uhakika Mungu utaona akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mungu anakupenda. Roho Mtakatifu anakupenda. Baba anakupenda. Bwana Yesu Kristo anakupenda. Usiogope, wako upande wako. Usikimbilie kwa shetani, mtafute Mungu. Hata kama ulikuwa umemwacha, mkimbilie. Hata kama umepata majanga, mkimbilie. Hata kama ulikuwa umekata tamaa, mrudie tena. Na kupa uhakika utaona utukufu wake kwenye maisha yako. Pale unapokata tamaa, unapoona kila mtu ameondoka, kila kitu kimeondoka, hauna msaada tena wa kimwili au wa mtu yeyote, hapo ndipo Mungu anajitwalia utukufu. Wana wa Israeli walipopika mbele ya bahari ya Shamu, wakaona nyuma kuna maadui na mbele kuna mto, kuna bahari, kifo mbele, kifo nyuma. Ndipo Mungu alijitwalia utukufu, akagawanyisha bahari ya Shamu, wakapita na wale maadui zao wote wakapukutika kwenye maji na wakakafa wote, na magari yao na mafarasi zao na askari wake, na Farao naye akaangamia. Kwa hiyo usiogope. Mungu anaweza kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Mungu anajua kile unachokihitaji. Usiwe ni mwepesi wa kukata tamaa. Hata kama huoni majibu, jua Mungu anafanya kazi nyuma ya pazia. Mungu anakuwazia mema, Hawezi akaruhusu baya likutokee. Ndio maana maombi yako muda mwingine hajajibu, kwa sababu anaona kuna wakati bado haujafika wa hicho kitu. Mungu hawezi akamtoa askari kwenda vitani kabla ya kumwandaa vizuri. Muda mwingine amekuficha, umeomba kwa muda mrefu, huoni majibu, unataka kumtumikia Mungu lakini bado hujapata nguvu ya kwenda kupambana. Muda mwingine Mungu anakuweka sehemu ya kuficha kwanza akutengeneze, kama alivyomtengeneza Yesu hadi anakuja kufanya kazi akiwa na miaka 30, hata kama aliitwa toka akiwa tumboni. Tunamwona mwingine aliyefichwa, tunamwona Musa ametoka akiwa na miaka 40, lakini alikuja kufanya kazi na mapenzi ya Mungu akiwa na miaka 80. Mungu alimpitisha hicho kipindi. Tunamwona Elia, tunaona watumishi mbalimbali. Na wewe usikate tamaa, Mungu ana mpango mkubwa na wewe na maisha yako. Usijione umechelewa, usijione kuchoka, usikate tamaa. Bado Mungu anahitaji kukutumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nawapenda. In Jesus name, shalom.